Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya tamasha safi ambalo linasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni tamasha ambalo limeweza kuandaliwa siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2021, ambapo tamasha hili ni moja ya matamasha makubwa kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu wenyewe wanakuambia siku hiyo itakuwa ni siku ya Simba Day na imepanga kufanyika tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2021 katika dimba la Mkapa. Mambo makubwa ambayo mtu anaweza kuyapata katika kilele cha siku ya Simba Day, basi siku hiyo Simba watakwenda kutambulisha wachezaji wapya, watakwenda kuzindua jezi zao mpya, vile vile utakwenda kushuhudia viwango vya wachezaji wapya, ambapo tumeweza kushuhudia Simba Sports Club katika mwendelezo wa kujiandaa na siku ya Simba Day ama kilele cha siku ya Simba, basi wameweza kucheza michezo mitano ya kirafiki, na michezo hiyo michezo miwili walicheza kule Morocco ambapo waliweka kambi, waliweza kucheza na FAR Rabat, wakatoa sare ya bao 2-2. Bila kusahau kwa upande mwingine Simba Sports Club waliweza kucheza mchezo na Olympique Khouribga ya nchini Morocco na kutoa sare ya bao 1-1. Na kurejea hapa nchini Tanzania tuliweza kushuhudia Simba waliweza kuweka kambi kule jijini Arusha, na baada ya hapo tukashuhudia kikosi cha Simba kiliweza kucheza mchezo wa kwanza dhidi ya Coastal Union ya Tanga na waliweza kutoa sare ya 0-0. Na baada ya mchezo wa Coastal Union ya Tanga ambao ulifanyika tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2021, mchezo uliofuatia basi Simba waliweza kucheza na kikosi cha timu ya soka ya Fountain Gate ya jijini Dodoma na waliweza kushinda bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Pape Ousmane Sakho. Na baada ya hapo mchezo wa mwisho Simba kucheza waliweza kucheza dhidi ya kikosi kutokea katika nchi ya Burundi Genoa, na Simba Sports Club waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Mabao ya Dennis Kibu pamoja na Bernard Morrison ndio yaliyoipa klabu ya soka ya Simba ushindi. Sasa kuelekea katika kilele cha maadhimisho ya siku ya Simba Day, tunaona kwa upande mwingine aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka Simba Bwana Haji Sunday Manara ambaye kwa sasa ni afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga ameweza kutia neno kidogo katika siku hii ya Simba Day. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video ikionyesha mvua kama inavyoonekana katika video yetu. Ni moja ya video ambayo imeweza kupostiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara, kwa sababu kwa upande wake adui yake anamuombea njaa. Baada ya kuposti video hii, Bwana Haji Sunday Manara akaandika kwa chini ujumbe unaosema hivi: mvua za vuli zimeshamiri pwani yote ya mashariki mwa Tanzania kwa sasa. Sasa sijui itakuwaje harusi ya shemeji yangu itakayofanyika Jumapili kule Kekotoroli. Akaeka vimoji vya kulia. Dua zenu ndugu zangu. Ni maneno mazito na kijembe kizito iko, kwa sababu tunajua siku ya Jumapili Simba Sports Club wanakwenda kuazimisha kilele cha siku ya Simba, yani siku ya Simba. Na baada ya hapo Manara ameweza kuposti mvua kwamba kimaanisha mvua hizi huenda zikaharibu sherehe ya klabu ya soka Simba. Ukiangalia Yanga ya kwao tayari waisha kufanya Yanga Day wameifanya tayari na ilikwenda vizuri. Tuliweza kushuhudia waliweza kucheza mchezo mmoja wa kirafiki dhidi ya Zanaco kutokea kule nchini Zambia na waliweza kupoteza kwa bao 2-1. Na kwa upande wa Manara kwa sasa anaiombea sherehe ya klabu ya soka ya Simba Sports Club iweze kutia doa kidogo, na akiamini kwamba mvua zinaweza zikanyesha na zikaharibu shughuli hiyo ya klabu ya soka ya Simba. Tunajua mvua ikiwepo uwanjani pale huenda shughuli ikaharibika. Ndio Manara anasema kwamba dua zenu ndugu zangu, akijaribu kuombea watu aiombee klabu ya soka Simba iweze kumaliza sherehe yake salama salmini. Kwa hiyo kwa upande mwingine Haji Sunday Manara ameweza kutia kijembe kuelekea katika siku hii ya Simba Day, ambapo majira ya saa 12:30 kikosi hiko kitacheza mchezo Simba Sports Club dhidi ya TP Mazembe, ambapo TP Mazembe wameweza kualikwa kwa ajili ya kuja kusherehesha kwa mechi dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo siku hiyo tutakwenda kushuhudia utamu wote ule wa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa Ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, tukianzia akina Pape Ousmane Sakho, Peter Banda, tutaenda kuangalia wachezaji wengine ambao bado hawajatambulishwa kama Dennis Kibu ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba lakini bado hajatambulishwa. Kwa hiyo siku hiyo tutakwenda kujua list nzima ya wachezaji wa kikosi cha Simba Sports Club na wale wachezaji ambao wametolewa kwa mkopo tutakwenda kuwashuhudia siku hiyo ya kilele cha Simba Day. Hebu dondosha maoni yako kwa neno ambalo amelisema Manara kuhusiana na mvua kuharibu sherehe ya Simba Sports Club. Unamwongelea vipi bwana Haji Sunday Manara? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.